Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Wiki nzima nimekuwa nazungumza kwa habari ya baraka ama malango ya baraka kwa kanisa, hasa katika hizi nyakati za mwisho. Nilizungumza mambo machache, na moja ya jambo ambalo nilisema kuna viwango vinne ama vitano vya injili. Injili inayomtafsiri Yesu Kristo kama Mwokozi, injili inayomtafsiri Yesu Kristo kama Bwana, na injili inayomtafsiri Yesu Kristo kama alama ya upendo, na injili inayomtafsiri Yesu Kristo kama mfalme. Na hapa ndipo watu wanapofika mahali ambapo wanaanza kumiliki pamoja na Mungu, kwa sababu wanawakilisha ufalme wa Mungu chini ya jua. Na nikasema ya kwamba Mungu anataka kanisa lijue hasa kwa aina ya baraka anayotaka kuachilia kwa ajili ya kanisa katika nyakati za mwisho. Lakini nikasema ni muhimu sana watu wajue namna ya moja, kuivuta baraka ya Mungu katika maisha yako, kuisimamia baraka ya Mungu katika maisha yako, na namna ya kuitumia baraka ya Mungu katika maisha yako. Sasa wako watu wengi ambao Mungu alijifunua kwao, lakini mwisho wao wakajikuta
But towards the end, they found themselves.
zile baraka za Mungu badala ya kuwa kuwasaidia wanaharibikiwa nazo. Lakini nikatafsiri tafsiri ya baraka.
But I gave a definition of the blessings.
Nikasema baraka za kimungu ni tafsiri ya Mungu kumwamini mwanadamu kupitisha vitu vyake kwake.
The blessing of our God translates.
Lakini namba mbili nikasema ni tafsiri ya Mungu kumwamini mwanadamu kwa ajili ya kumtumia huyo mwanadamu kuujenga ufalme wa Mungu.
But second, I said,
Lakini namba tatu nikasema baraka za kimungu
under the sun. But the third, I said blessings of God.
ni tafsiri ya Mungu kumwamini mwanadamu kwa ajili ya kuwa majibu kwa ajili ya watu wengine.
That means God trusting a man. Trusting a man to be answers to others.
Biblia inaposema ya kwamba yeye ni mume wa wajane,
With the Bible says that he is the man of the widow, the father of the orphans.
baba wa yatima, ni tafsiri ya wazi kuna watu watasimamishwa hapo
It means openly that people be established
na watayafanya yale ambayo Mungu angeyafanya ingekuwa anatembea katika mwili wa damu na nyama.
and they do the things that God would.
Mbingu ni za Bwana, lakini dunia amewapa watu.
Heavens are the Lord's, but the earth is given to people.
Kwa nini amekupa?
Where is it given to you?
Ni kwa ajili ya ufalme wake hapa duniani.
For his kingdom under the sun.
Na tukaangalia kanuni ya kwanza ya kuzivuta baraka za Mungu.
And we looked at the first principle to attract the blessings of God.
Tukasema Biblia ina kanuni nyingi,
I said the Bible has a lot of principles,
lakini kuna kanuni kuu ambayo ndio chanzo ya kanuni zingine zote.
but there is a major principle which is the source of all other principles.
Na hii ndio kanuni ya msingi uizingatie kuliko kanuni zote unazofahamu wewe.
And this is the most important principle for you to observe than others.
Inaitwa kanuni ya utakatifu.
It's called the principle of holiness.
Kanuni hii ndiyo ambayo inavuta, inaleta neema ya baraka.
This principle,
Nataka niseme ya kwamba baraka za Mungu si nyumba.
I want to say the blessing of God are not houses.
Baraka za Mungu si cheo.
The blessings of God are not the title.
Baraka za Mungu ni neema ambayo Mungu anaishusha juu yako, inakuwa ndani yako na ina uwezo wa kuvuta hivyo unavyoviona. That's a material things now.
Divine blessing is the grace that God inserted.
Na ili uweze kuifikia hii, lazima uzingatie kanuni ya kwanza, inaitwa kanuni ya kumcha Mungu, kanuni ya utakatifu.
And for you to receive this, you have to observe the major principle, the principle of fearing God, the principle of holiness.
Na nilikuonyesha kwa nini ni ya muhimu.
Why is it important? I showed you.
Maisha ya wanadamu yamekuwa magumu baada ya kutenda dhambi.
The life of man has become difficult after committing.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona maandiko yanasema Mungu alimuumba mwanadamu akamweka Edeni.
The book of Genesis is telling us, the Bible says, God created man and put him in the Garden of Eden.
Halo, ili ailime Edeni na aitunze Edeni.
In order to till Eden, to keep Eden.
Na Edeni ilikuwa na neema yake.
And Eden has its own grace.
Edeni ilikuwa na baraka yake.
Eden has its own blessings.
Katika Edeni Mungu hakumwambia kuna na jasho na kuna mateso,
In Eden, there was no sweating, there was no pain.
lakini alimwambia ailime aitunze.
He said, keep and till Eden.
Mwanadamu alipomkosea Mungu, akaiasi sauti ya Mungu, akaacha utii kwa Mungu, kilichotokea ni nini?
When a man fell and rebelled the voice of God, he stopped to obey God. What happened next was,
Maandiko yanasema Mungu akamtoa mwanadamu Edeni, halafu akamwambia nenda ukailime nchi.
the Bible says God threw man out. He asked him to go and till the land.
Sasa kuna tofauti ya kuilima nchi
And the difference between tilling the land and tilling Eden.
na kuilima Edeni. Hapa ndio kuna tofauti.
There is a difference.
Kwa nini kuna watu unawajua hawajaokoka lakini wana mali, hawajaokoka lakini wanasoma, wanalima nchi?
While there are people you know, they are not born again, but they have wealth. They are not born again, but they got school. They till the land. I said, there is a difference between prosperity and blessing.
Kuna tofauti kati ya mafanikio na baraka. Si kila aliyefanikiwa ana baraka ya Mungu juu yake.
Not everyone was prospered has got the blessings of God upon them.
So mhubiri wa Injili anapokuhubiria kitu kinachoitwa baraka inayotoka kwa Mungu, hakusisitizi kuilima nchi, anakusisitiza kwanza kurudi Eden.
So the preacher of the gospel, when he preaches to you about blessing, which comes from God, does not emphasize for you the land. It's you first to come back to Eden.
Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other words,
Kila ninachokuhubiria kinahusiana na baraka na Mungu kufungua,
everything I preach to you about blessings that God to deliver you,
lazima kifungamanishwe na wewe kurudi kwenye mahusiano na Mungu kwanza.
it must be connected. It must be connected to you to come back to the relationship first.
Nikisimama hapa nikamwambia mfanye kazi kwa bidii, kuna watu wameshafanya hizo kazi mpaka hakuna walichoona.
If I stand here and say work very hard,
Kwanza kwa sababu wengine wamefungwa na nguvu za giza,
some people have worked, but have seen nothing.
wengine wana mizimu,
Some of them have ancestral spirits.
wengine fahamu zao zimefungwa.
Some of them, their mind are blocked.
Nakutana na watu ambia nimeshajaribu kila kitu evangelist hakijafanikiwa.
People tell them try everything.
Cha ajabu ni kwamba unaweza kujaribu vitu vyote lakini ukashindwa kujaribu kurudi kwenye mahusiano na Mungu.
The strange thing is, try everything, but you can fail to try to come back to the relationship with God.
Ndivyo utakapofika kwenye ile Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza.
This will come, the book of Psalm chapter 1 verse 1.
Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Blessed is the man who goes not in the counsel of the ungodly,
wala kusimama barazani pa wenye mizaha,
nor stand in the parlor of the scornful.
bali sheria ya Bwana ndiyo aitafakario, na maneno yake uyatafakari usiku na mchana.
But the law of the Lord is what he meditates. And the Lord meditates day and night.
Anasema tazama, mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito, uzao matunda kwa majira yake, na kila alifanyalo litafanikiwa.
See, this man shall be likened like a tree planted by the rivers of water, that brings forth his fruit in due season. And whatever he does will prosper.
Kwa hiyo utagundua kuna tofauti ya kuilima Edeni
So we come to discover there is a difference between tilling Eden and tilling the land.
na kulima nchi. Mahubiri ya baraka yasiyokurudisha Edeni, manake yanakurudisha kwenye kuilima nchi iliyolaaniwa. Na utashangaa namna ambavyo utaenda, utajitahidi kwenda kufanya, lakini utajikuta umekwama.
And you'll be surprised. We'll work very hard, but we find ourselves in that.
Sasa ile nimesema baraka ni neema.
I said the blessings is a grace.
Sasa neema ya Mungu ikishafunuliwa kwako, ikawa juu yako, inaanza kuvuta vitu, inavuta watu.
So when the grace of God is revealed to you and is upon you, it begins to attract things. It attracts people, it attracts wealth.
Sasa wakati inavuta, tunaingia hatua ya pili, namna gani utavitunza vile vitu Mungu alivyokupa.
When it attracts, we get next step. How
Hapo ndio tunaingia kwenye bidii.
to keep things that God has given to you. That's where we're getting into diligence. Get in working hard.
Kuna kazi nimepewa kwa neema ya Mungu, sasa I have to work it genuinely ili nizalie matokeo.
Because you have a work by the grace of God, so you have to work hard to give you fruits.
Hapo ndipo Mungu amekupa familia, amekupa ndoa, utaitunza ndoa yako kwa fahamu na kwa akili, kwa sababu aliyekupa ni Mungu. Sasa tuna watu wengi ambao wanalima nchi na wanataka Mungu akabariki nchi.
Because God gave to you. We have many people who till the land.
Mungu abariki nchi.
They want God to bless the land.
Mungu anakuita Edeni.
God cannot. God Attract attention to Eden.
Anasema njoo huku Edeni, ni mahali ambapo nimekuwekea heshima, ni mahali ambapo nimekuwekea nguvu.
Say, come to Eden. It's a place where there is respect. A place where there is power.
Ukikubali kurudi huku, ninaziachilia baraka, ninaachilia nyumba, ninaachilia watoto, ninaachilia kila ulicho nacho.
If you agree to come back, I release my blessing. I bless you. I release children. I release everything. When I release it, I give you understanding.
Nikishaachilia nitakupa na ufahamu. Hapo ndio unaanza sasa, watu wanafanya kazi kwa bidii.
So begin now. People work hard.
Hapo ndio inatokea sasa watu wanaanza kufata kanuni hizi tunazoziona za nje.
What happens now? People now begin to follow principles that we see outside.
Mwanadamu aliyefarakana na Mungu
A man who has offended God is powerless to overcome this world.
hana nguvu ya kuushinda ulimwengu huu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
He says, I am the vine, you are the branches.
Akaae ndani yangu nami nikakaa ndani yake, huyo huzaa sana.
Whoever dwelleth in me, and I with him, this one bears much fruit.
Alafu hajaishia hapo, anaenda mbele anasema, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Does not end there. He goes back saying, because without me, you cannot do anything.
Na vita kubwa ulionao na shetani, nasema hapa kila wakati,
And the great battle you have with Satan, I'm saying this often, it takes you out of God.
ni kukufukuza mbali na Mungu.
God.
Anapata access ya kupiga uchumi wako, access ya kila kitu.
It gets access to attack your economy, to attack everything.
Dunia ya sasa, mwanadamu asiye na Mungu hawezi kuwa na majibu, hawezi kuwa na ushindi, hawezi kutembea sawasawa na Mungu anavyotaka.
The word of today, a man without God, he cannot have answers. He cannot have a victory. He cannot go upright according to God.
Hii mkijua nyinyi watu mtakuwa serious na maisha yenu binafsi na Mungu.
If you know this, things, you'll be very serious about your life and God.
Baada ya kupewa mbaraka wa Mungu, mbaraka wa Mungu huo unavuta vitu.
After receiving the blessings of God, the blessings of God attract other things.
Mbaraka wa Mungu unavuta watu.
The blessing of God attracts people.
Mbaraka wa Mungu unavuta mume.
It attracts husband, attracts your work,
Mbaraka wa Mungu unavuta kazi. Mbaraka wa Mungu unavuta kila unachokitaka, inavuta.
attracts
Now, ukishavutwa hizi baraka, watu wengi wakishaanza kuziona hawajui kuna vitu pia vya kufanya, namna ya kutunza hizo baraka.
sasa. When you attracted all these blessings, many people begin seeing the blessings. They don't know there are things to do. How to keep the blessings.
Moja ya njia ya kutunza baraka zinazofunuliwa na Mungu sawasawa na neema Mungu aliyokuachia ni kitu kinachoitwa sasa, unaanza bidii
One of the way to keep blessings, which are released by God, according to the grace bestowed upon you, is what we call now hard work
za kila aina unaozijua wewe.
of every kind that you know.
Kuna watu Mungu anawafanikisha wanafikiri ndio hivyo hivyo. No, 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 no.
Some people go to prosper, they think it's business as usual. Hapana.
Bidii.
Working hard.
Ufahamu wako unafunguka pia.
Your understanding is delivered.
Unaweka wakfu ufahamu wako.
You dedicate your understanding.
Lakini unaanza kuheshimu hata vile vitu Mungu anavyofanya.
You begin to honor things God is doing.
Hauvichukulii tena kawaida.
You don't take the things of God for granted because you know.
Kwa sababu unajua anasema nimekupaka mafuta kichwani pako.
He says, I've anointed your head
Na kikombe chako kinafurika.
and your cup overflows.
Tafsiri ya wazi ya kwamba mafuta yakikata kichwani, na kikombe kinakatika, hakijai.
It means open. When the oil is not there, your cup is dried up.
So unaanza haya sasa, hizi bidii unazozifanya.
So you begin now the working hard you are doing.
Kama ni kazini unaenda, hauna visingizio vya ajabu.
If you're working, you go to work. You have no stupid excuses.
Kama ni huduma unafanya, huwa nakaa na mtafakari Yesu Kristo kama tafsiri ya mtu mwenye bidii ambaye hajawahi tokea duniani.
If the ministry, do the ministry. I sit down and meditate Jesus Christ as a man with a great diligence, what never happened on earth.
Unajua mimi nikifikiria Yesu kuwa mwana wa Mungu na kuja kulala mlimani,
When you think of Jesus, the Son of God, to come to spend the night in the prayer mountain, you'll come to know things of God are not easy.
utagundua mambo ya Mungu sio marahisi. Yesu kuwa mwana wa Mungu na kuja kufunga siku 40.
Jesus being the Son of God and coming to fast 40 days,
Nani aliwahi kuwa mwanadamu mwenye bidii kama Yesu?
who has ever been so diligent as Jesus?
Muonyeshe kwenye Biblia nzima. I will show to you.
Show it from the Bible.
He was a man of effort.
Alikuwa ni mtu wa jitihada.
Alikuwa na mbaraka wa Mungu na ahadi ya Mungu, lakini aliishi maisha pia ya bidii.
Yet he had the blessings of God.
Hakukaa tu ovyo.
He was the Son of God, but he was working hard. He did not live lazily.
Kuna watu ambao hawataki kufanya chochote,
There are people who do not like to do anything.
wanasema wanangoja Bwana afanye.
They see they're waiting unto the Lord to do.
Utakuwa na kichaa katikati ya wanadamu hapa duniani.
You'll be crazy among the people on earth.
Lazima uwe na bidii.
You must work hard,
Hasa Mungu anapofunua ile neema yake juu yako baada ya kukurudisha Edeni.
especially when God reveals His grace upon you after He brings you back to Eden. Is hard working,
Kuheshimu zawadi ya watu. Kuna watu wengine Mungu anawaachia neema yake, anawapa watu, alafu mnaanza kuwakanyaga. Sasa,
recognizing the grace upon other people.
mimi sisikilizagi mtu.
People will say, normally I don't care about people.
Mimi sijali watu. Hata kama Mungu amekuita namna gani, kuna anasema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu, nitatoa watu kwa ajili yako.
God says,
Kuna aina ya watu lazima ujue ya kwamba ni Mungu amekupa na watunze kwa sababu ni Mungu amekupa.
because of being precious to you, I'll give you people.
Destiny yako itachuja watu wengi sana mpaka ufike pale Mungu anapotaka, lakini hakikisha ya kwamba sio wewe unaharibu watu.
Your destiny will filter many people until you reach there. Not only you.
Yesu mwenyewe aliwahi kuhubiri siku moja,
Even Jesus once preached.
nusu ya wanafunzi wake wakanyanyua mikoba wakamwacha.
Half of the disciples left him.
Akamuuliza Petro, na wewe unataka kuondoka?
He asked Peter, Peter, do you want to leave?
Kuna dimension ya maisha na viwango unavyoenda, kuna aina ya watu hawezi kustahimili.
There is a kiwango cha maisha. There are dimensions and people won't resist.
So Mungu ataendelea kuwa prune mpaka ufike pale, lakini isiwe ni wewe chanzo cha uharibifu kwa watu.
So God will continue to reduce them, will reduce them. But you should not be the source of destroying other people.
Kuna watu wakukosa upendo wamekuwa wanachukulia watu kama wanyama tu.
Some people, for lacking love, has taken people as animals.
Unajua kuna watu wakiondoka kwenye maisha yako kuna baraka imeondoka.
Do you know when some people leave you, the blessings also is going out?
I'm telling you, if there are people, if they left you, there is a certain blessing of the Lord that will be left in your life.
Kuna watu wakiondoka katika maisha yako, kiwango fulani cha baraka kinaondoka pia. Involve yourself in destroying them.
Lakini ngoja nikwambie kidogo kanuni za kiroho za kuzitumia baraka.
Spiritual principles of using the blessings.
There are two major principles of using the blessing of the Lord.
Kuna kanuni kubwa mbili ya kutumia baraka ya Mungu.
One among of the principle is a principle of priority.
Moja ya kanuni ni kanuni ya kipaumbele.
Lazima ujue Mungu anapokubariki
You must know when God blesses you,
vipaumbele vyako ni nini.
what are your priorities?
Kipaumbele cha kwanza lazima kiwe Mungu mwenyewe, maana Mungu amekubariki kwa ajili yake.
The first priority, it must be God himself. Because God has blessed you for his own sake.
So first must be the kingdom of God.
Hivyo kwanza lazima iwe ufalme wa Mungu.
Yani Mungu mimi niinue ama niwe na nafasi serikalini, nitasimamia makusudi yako kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo serikali.
Because God will lift me up, give me a chance in the civil government. I will stand by your will in the position of giving to me.
Nipe hii nafasi Bwana.
Give me this position, oh Lord.
Hakuna jambo la ufalme wako litakalokwama ikiwa mimi nitakaa kwenye hicho kitu.
If I am that position, nothing of your kingdom will be stuck.
The law of priority
Ni sheria, ni
is very important when God bless you.
kanuni ya priority ni ya muhimu sana wakati Mungu anakubariki.
Abo sika yaba. Hapa ngoja niguse kitu.
Let me touch something here.
Siku moja Daudi alikaa, naomba unitazame, akasema statement hii, mimi nimrudishie nini Bwana?
One day David said and he gave this statement. Answer.
Baada ya Daudi kuwa mfalme, baada ya Daudi kubarikiwa, unanisikia?
After David was the king, after David was blessed,
Baada ya Daudi jina lake kuwa kubwa, siku moja akakaa akasema, mimi nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wote alionitendea?
after the name of David was lifted up, one day sat down and he said, what shall I render to the Lord for all his benefits toward me?
Kuna mtu amewahi kujiuliza hili swali? Baada ya kuinua huduma yangu nimrudishie nini?
After I lifted myself, my ministry, what shall I render to him?
Baada ya kunipa cheo ofisini nimrudishie nini?
After I give a child title,
Baada ya kuniinua kazini nimrudishie nini?
after he promoted me, what shall I render?
Baada ya kunipa kazi nimrudishie nini?
After he gave me job, what shall I render?
Anasema mimi nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wote alionitendea? Hapa ni very powerful. Angalia majibu ya Daudi, mstari wa 13. Moja, anasema nitakipokea kikombe cha wokovu. That's the first answer. Hasa kuna watu wakishatendewa ukarimu na Mungu wanaona kikombe cha wokovu hakina maana tena.
Some people ignore the cup of salvation.
Sitaudharau wokovu.
I won't ignore salvation.
Sitaona wokovu ni kitu cha kawaida.
I won't see it as nothing.
Sitauchukulia poa.
I will not take for granted.
Nitatembea na kikombe hicho.
I rock with that cup.
Nitakuwa tayari kukinywea. Nitakuwa tayari kulipa gharama. Ni kweli mimi ni boss, lakini nimekipokea kikombe cha wokovu.
Amen.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Ni kweli mimi ni rais, lakini nimekipokea kikombe cha wokovu.
Amen. Amen.
Nitakipokea kikombe cha wokovu.
I receive the cup of salvation.
Masira bashanta rabasika. Hiyo ni namba moja.
That's what.
Baada ya ukarimu wote ninakipokea kikombe cha wokovu.
After all, I
Alafu namba mbili anasema nitalitangaza jina la Bwana.
receive the cup of salvation. Second, he said, I call upon the name of the Lord.
Manake Daudi anasema si tu kwamba nitakuwa nimeokoka, navaa na injili pia. Nimewaambia kati ya mtu ambaye aliishi msalaba kabla ya msalaba ni Daudi.
The name of the Lord.
Anasema nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana.
He said, I'll pay my vow to the Lord.
That's number 3. Baada ya ukarimu wote naanza kuziondoa nadhiri.
After all the goodness,
Nilimwambia Mungu ukinipa mtoto nitakutumikia. This is the time I have to serve him.
Amen.
Nilimwambia Mungu ukinipa familia, ukinipandisha cheo, nitakuwa naenda kanisani. This is a time. Si kila mtu anakumbuka baraka zinapofunuliwa kwake, anaanza kuondoa nadhiri alizomwekea Mungu.
To the Lord. Not everybody remembers when they are blessed to take their vows.
Wengine ndo wanaanza maisha ya matanuzi.
Some begin their life of luxury.
Baraka ya Mungu imefunuliwa kwake.
The blessing of God is revealed.
Amepata kazi, amepandishwa cheo, ameinuliwa, amepata mume, amepata hichi.
He's got a job, being promoted. It's lifted as a husband and so.
Anafikiri ndo amemaliza.
It's lifted and finished.
Sikiliza, Mungu akisha kutendea ukarimu, unatakiwa ukipokee kikombe cha wokovu.
Listen. After God has done something, the cup of salvation.
Mungu akisha kutendea ukarimu, lazima ukubali kulitangaza jina la Bwana.
Amen.
Mungu akisha kutendea ukarimu, lazima ukubali kuziondoa nadhiri zako zote.
Amen. You must accept
Hebu sema, nitaziondoa nadhiri zangu.
to pay all your vows. I will pay my vows.
Unajua kwa nini anasema namna hii?
No, why does he say so?
Maana kwenye ukiwa kuna nadhiri nyingi, kwenye umaskini kuna nadhiri nyingi.
Because in loneliness there are a lot of vows. In poverty there are many vows.
Huna jina uliweka nadhiri nyingi, huna heshima uliweka nadhiri nyingi.
No respect to put out of vows.
Sasa Mungu amekuinua, unaanza kukaa tu kama mtu ambaye
God now lifts you up.
ukumbuke ulichomwahidi Mungu.
You don't remember what vows you made to God.
Mungu, ukinipa hii kazi nitakutumikia sana.
God, if you give me job, I will save you a lot.
Uliweka nadhiri. Sasa amekuinua, anasema baada ya ukarimu huo ndo wakati wa kuziondoa nadhiri zote ulizomwekea.
You paid a vice. After this goodness, is the time now to pay all your vows to the Lord.
Anasema nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana.
Say, I will pay my vows to the Lord.
Verse number 1. Na hajaishia hapo, anaenda namba 4, anasema naam, maanake na nadhiri zote nilizowawekea watu, naam, na mbele za watu wake wote.
Did not end there. It goes number 4 and say, yes. With all the vows I paid people, that
Naanza kuondoa nadhiri zote nilizowekea na watu.
I pay all my vows I put in the presence of people.
Haya ndio majibu ya nini nimrudishie Bwana baada ya ukarimu.
These are the names. What shall I render the Lord?
Anasema ikiwa Mungu amekutendea ukarimu, kubali kukipokea kikombe cha wokovu.
If God has given to you benefits, accept the cup of salvation.
Kubali kulitangaza jina la Bwana.
Accept, call the name of the Lord.
Na si tu kulitangaza jina la Bwana, lazima ukubali kuziondoa nadhiri zote ulizomwekea.
Not only to announce, you must also pay all your vows.
Na si tu kuziondoa nadhiri zote, si kwa Bwana tu, hata kwa watu uliowawekea.
Not to only the Lord, but the presence of all his people.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, takatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Can you try it, church? Let us sing together.
Umeinuliwa, Yesu, Yesu, umeinuliwa, uumbaji, uumbaji, twakuabudu, umeinuliwa, Yesu, Yesu, umeinuliwa, umeinuliwa.
Mwinue Mungu wako, sema maneno Eramasenere, irianorerema, inananera, ena. Mwambie ukiwa umeinua mikono yako. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Ai! Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa. Mwambie zaidi hapo, mwambie zaidi hapo. Come on. Eramashakayana, erenenenena, erenenenene. Inuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Sema kila agano nililowahi kuingia na mashetani kwa njia ya ndoto ninalivunja saa hii.
Every covenant nililowahi kuingia na mashetani kwa njia ya ndoto ninalivunja saa hii.
Now, now, ninakataa zile ndoto nilizoingizwa kwenye maagano nikiwa mtoto, nikiwa kijana, kwa jina la Yesu.
Sasa ninakataa zile ndoto zilizoingizwa kwenye maagano nikiwa mtoto.
Saa hii nakataa agano, ninalivunja kwa jina la Yesu.
Hii nakataa agano, nalivunja kwa jina la Yesu.
Now raise up your hands. Father, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu, whoever stepped here in the spiritual realm, it got into covenant through food.
Yeyote aliyekanyaga hapa na katika ulimwengu wa roho aliingia agano kwa njia ya chakula, na amuru hicho chakula cha kichawi kitapikwe saa hii.
I command that food of the witches.
Agano kwa njia ya zinaa.
Covenant through fornication.
Ah!
Amen.
Ah!
Amen.
Ah!
Amen.
Kila marehemu anayekutembelea kwenye ndoto,
Every dead visiting in your dreams, be it your brother, be it your sister, be it your sibling,
awe kaka yako, awe dada yako, awe mdogo wako, anauawa siku ya leo katika jina la Yesu.
is killed in the name of Jesus.
I say let the dead dead.
Achia wafu wafe.
Mashanda rabaka ya badaga. You can watch this, these are very strange.
Unaweza ukaona mambo haya hapa.
Hata hao watoto wasiojua chochote.
These children who are innocent.
Hakobia saka. Can you raise up your hands? Sema kila mfu na afe.
Unaweza kunyosha mikono yako. Kila mfu na afe.
Sema kila mfu na afe.
Kila mfu afe leo.
Kwa jina la Yesu.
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 Jina la Yesu.
Fire! Fire! Fire!
Sisi tunamshukuru Mungu kwa ile ibada ya tulioenda mlimani.
Aha.
Mtoto aliwahi kuzaliwa na nyama kwenye pua, akawa anashindwa kupumua vizuri.
Sawa. Sawa.
Lakini sisi tulihangaika, daktari akatuambia ana pesa nyingi na tulikuwa bado hatuna hizo pesa.
Sawa.
Sasa siku hiyo tunaenda kwenye ile ibada, ulikuwepo ugumu sana njiani wakati tunaenda, tulipotea potea sana.
Sawa.
Na tulivyofika mtoto akawa amesinzia, lakini ule upumuaji ambao alikuwa anapumua siku ile ulikuwa sio wa kawaida. Kila mtu alikuwa anasema huyu mtoto ana shida gani, maana anakoroma kama mtu mzima. Basi nikajitahidi unasema omba, tunaendelea kuomba. Baadaye nikamgeuza, kwa sababu nilikuwa nimembeba, nikamgeuza mbele. Nikawa naona anatoka mapovu kwenye pua. Nikajaribu kuyafuta yale mapovu, baadaye nikaenda kukaa sehemu. Mtu akaniuliza kwani kuna shida gani? Nikamwambia ana shida kwenye pua. Baadaye nikaanza kuona anatoka mapovu mdomoni. Nikawa naona shingo yake inaenda kama iliyoregea. Nikasema Mungu, huyu mtoto wangu mbona anaonekana kama ameshakufa hapa?
My God.
Na nikamwambia Mungu, hapa ni katikati ya uwepo wako, mtoto wangu atakufaje? Nikamwambia Mungu nisaidie. Rohoni nikawa nasikia sauti inaniambia habari za kufufua zilikuwa zamani kwenye Biblia.
Unasikia anachosema udada?
Na mimi nikamwambia Mungu, wewe ni jana, leo na hata milele. Utamfufua mtoto wangu leo hapa. Sasa huyu ndio mama yake na huyu mtoto ni mdogo wangu. Akawa ananiangalia kwa wasiwasi, na baba ya huyu mtoto alikuwa upande mwingine ananiambia acha tu usiende. Nikamwambia shut up, leo sitakusikiliza. Ananiambia we usiende huko. Nikamwambia hapana, nitakwenda. Nilikuwa naangalia jinsi wale mashemasi walivyokaa pale.
Unawasomea ramani.
Ninawasomea ramani kwamba baba akimaliza tu hapa na mimi nakamata namba. Nikapita pale, wamesimama hapo, walishangaa nimefika mbele. Na nimemshika mtoto wangu, na uliponiuliza shida nikamwambia mtoto wangu hapumui tena. Ukaniambia muweke hapo madhabahuni.
Huwezi kumuua huyu. Uwe hai. Uwe hai. Njoo uwe hai. Wow. Chukue mtoto wako, nenda kwa mama yako. That's what we call power. This case is over. Mashando robosika. Mungu amemtoa mtoto kwenye mauti, kwenye kifo.
Father, we give you glory. Hivi nani amewapa hii imani hapa? Maana wana wanivamia hapa. Who sent them? Go, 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 go. Imani yako imekuokoa mwanamke. Nenda.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa.